Asante sana. Naitwa USSI BAKARI MUHAMED, ni afisa uhusiano na habari wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Zanzibar. Nadhani leo kama tunavyoona tupo hapa kupitia Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Damu Salama, na kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Magharibi A. Tumeamua kufanya bonanza hili hapa kwenye sehemu ya uwanja wa Stella Daraja Bovu, kuhakikisha kwamba tunahifadhi au tunapata damu, tunakusanya damu kwa ajili ya kuweka akiba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua, ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakuwa tuko kwenye saumu, watu wengi wanakuwa kwenye saumu, kwenye ibada ambapo hawana fursa ya kuchangia damu. Lakini maajali, matatizo mengine ya kutumia damu, wazazi bado wanaendelea kwenda kutumia damu hiyo hospitali. Kwa hiyo kwa kuliona hilo ndipo tukaamua kukaa na kila mwaka kawaida huwa tunafanya mabonanza haya kuzishajihisha jamii, kuishajihisha wale wachangiaji damu wote wajitokeze kuchangia damu, tuweke akiba ili akiba hii iweze kuja kusaidia kipindi ambacho tuna uhaba wa damu na waumini wengi wanakuwa wako kwenye ibada yao ya swaumu.
Na zoezi hili litachukua muda gani takriban?
Zoezi hili tunasema tumelianza rasmi tarehe 10 kule kaskazini Unguja, na leo tupo hapa tarehe 27, lakini tarehe 29 tutalifanya zoezi hili kule kusini Pemba, viwanja vya Magombani. Tutakuja kufanya tarehe 2 katika viwanja vya Magharibi B pale Magirisi. Tutafanya tena tarehe 5 viwanja vya Kisonge pale mjini, wilaya ya mjini. Lakini pia tutakuja kufanya tena zoezi hili la mwisho la kufunga katika viwanja vya Bungi kule mkoa wa Kusini Unguja, ambako hilo itakuwa ni bonanza la mkoa litakalojumuisha wilaya mbili, na tutaweza kulifanikisha chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rasia Ayubu.
Na mwamko ukoje labda tangu?
Na nadhani hata nyinyi pia mmejionea kwa macho kwamba tumeamua, yani tumeamka vizuri, jamii imeamka vizuri. Target yetu tukusanye chupa za damu 250 leo. Lakini hadi sasa naamini kabisa tumekaribia nusu na robo ya target tuliyoikusudia, wakati tunasubiri wenzetu vikosi vingine viweze kufika. Lakini kama tunavyoona jamii, kuna masheha ambao wameahidi kwamba kila sheha analeta watu zaidi ya 15, na tumeliona hilo lipo. Hii yote ni hamasa na kuhamasika. Kwa hiyo jamii imehamasika na hadi sasa tunaendelea vizuri vizuri sana, na tunaamini tutafika, tutavuka yale malengo ambayo tumeyakusudia.
Kuna watu inawezekana wanatamani kuchangia, lakini sasa pengine kuna hofu ambayo ipo imetanda huko mitaani kwamba ukichangia unaweza ukajitia maradhi, kwa maana unaweza kupata ugonjwa na kitu kama hiyo. Unalizungumziaje?
Zoezi la uchangiaji damu tunasema kwamba ni zoezi salama. Kama ilivyo benki ya damu salama, basi zoezi la damu ni zoezi salama. Kabla ya kuchangia damu kuna vigezo vya kwanza ambavyo unatakikana wewe mchangiaji damu uvifikie. Cha kwanza, ufikie miaka 18 hadi 65, tunasema una maamuzi. Lakini pia uangalie uzito wako uwe kuanzia kilo 50 na kuendelea. Ina maana chini ya kilo 50 una miaka 18 au 20, tunasema wewe kiafya bado haujakaa sawa, hatuwezi kukutoa damu. Lakini utaangalia wingi wa damu yako, tuhakikishe kwamba iko 12.5 sawa na asilimia 95 ndani ya mwili wako. Wewe una ziada ya damu ambayo tayari uweza kuitoa kumsaidia mtu mwingine. Lakini si hilo tu, wadaktari wetu wanakuwepo tayari kwa ajili ya kukupa ushauri na kupima presha yako siku ya leo. Ikiwa tayari presha yako iko salama, unaruhusiwa kwenda kuchangia damu. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu ya kuhakikisha tunaweka usalama kwanza wa yule mchangiaji damu. Inamaanisha kwamba zoezi la uchangiaji damu, ikiwa umekizi vigezo, basi ni zoezi salama ambalo halina madhara, ila lina faida yake. Faida yake ni kama niliyosema awali, unajua afya yako ya awali, lakini baada ya kuchangia damu pia kuna faida ya ziada ambayo unaijua, kwa sababu damu yako kabla ya kwenda kwa mtumiaji itapata fursa ya kupimwa. Itapimwa magonjwa ya HIV, itapimwa kaswende, itapimwa grupu la damu, itapimwa na homa ya ini B na C, ambao si kawaida binadamu kutoka unapotoka ukaenda tu hospitali kufanya hivi vipimo. Lakini ukifanya zoezi la uchangiaji damu ni fursa ya kipekee ya kuweza kujua hiyo. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote kuhusiana na masuala ya damu, ila kuna faida nyingi ambazo zinapatikana baada ya kuchangia damu. Kabla ya kumaliza, nadhani nichukue fursa hii ya kuwashauri lakini pia ya kuwapongeza wale wote ambao wameweza kutusaidia kwa hali na mali.
Kama benki ya damu isingeweza kukamilisha haya, isingeweza kutoa zawadi, lakini pia tuna wasimamizi wetu au wadhamini wetu ambao wanatusaidia. Si leo tu, lakini tunaenda nao katika mabonanza haya yote. Ni Al Sadiq kama ambao wanaonekana hapo nyuma kwenye tangazo, Al Sadiq Foundation, lakini wapo wenzetu Zanzibar School of Health, lakini sio hao, kuna Tigo Zantel ambao wao wanatusaidia kila tukio kutuma message kuhakikisha kwamba jamii inajua kwamba kesho kutakuwa na zoezi wapi. Nadhani hilo kila mmoja atakuwa shahidi kwenye simu yake, lakini na wengine wale ambao tayari wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine. Tunaamini kabisa hatuwezi kumaliza wote, lakini wote tunawathamini na wote tunawapenda. Tuendelee kuungana, tuendelee kuhamasishana, kuendelea kusaidiana kwenye mazuri kama haya ya uchangiaji damu na kuokoa maisha. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani. Langu jina ni Michbabu. Siku ya leo bwana, tuko maeneo ya Daraja Bovu ambapo tayari tuko katika uhamasishaji wa uchangiaji damu salama. Tulikuwa kidogo tuko na mratibu alizungumza maili matatu. Sasa tunakusihi na wewe mpenzi mtazamaji, kama ni raia mwema, basi karibu katika maeneo kama haya ili uweze kuja kuchangia damu kama walivyo wengine. Tunaona watu mbalimbali hapa ambao tayari wamekuja kuchangia damu. Kidogo na kuna mtu hapa nataka kidogo kumhoji ili tuweze kupata mahojiano naye kidogo. Mambo vipi brother? Fresh lakini?
Safi sana.
Poa lakini. Sasa unaweza ukaniambia wewe ni kama nani hapa?
Bana, mimi nisema ni mdau tu wa uchangiaji damu salama, kwa sababu nilikuwa sina taarifa hapa, lakini jana nimepata message Tigo Zantel kama wanachama wa damu salama wanahitajika kuchangia damu, na kama mimi ni binadamu na kuna familia ambayo ilonizungumka na marafiki niko nao, na mimi mwenyewe binadamu naweza nikajua kuna siku nikatakiwa damu. Kwa hiyo nasema kuweka akiba si jambo baya, na si mara ya mwanzo kuweka akiba, isipokuwa nimepata hamasa kubwa kupata katika simu yangu ya mkononi na kuja kukutana na watu kama nyinyi, tafahamu. Kwa hiyo nimepata hamasa, nimevutika hivyo.
Vizuri sana. Bwana mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, huu ni miongoni mwa raia, ni mwananchi ambaye tayari ni mwenye hamasa ya kuja kuchangia. Yeye amekuja hapa kujitolea kuchangia damu kwa sababu anasema yeye mwenyewe ana familia ambayo tayari kesho ama kesho kutwa ama ndugu ambaye tayari anamtegemea akimpeleka hospitali ili aweze kuchangiwa damu. Je, wewe unasemaje? Tushiriki pamoja katika kusaidia taifa katika mpango huu wa taifa wa kuchangia damu salama. Asante sana bwana, tunakushukuru sana kwa hamasa yako.
Asante sana inshallah. Asante sana. Asante sana inshallah.
Asante, ubarikiwe.
Shukrani. Asante na pia.
Shukrani bwana. Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, bado tunaendelea na shughuli hii hapa. Hapa pana watu tofauti tofauti ambao tayari wamekuja kufanya hii shughuli, lakini tutamkamata mtu mwingine ili uweze kupata kusikia maoni hata mawili matatu kutoka kwake, kama ni dokta ama nani. Ngoja tumwangalie. Mpenzi mtazamaji, hapa tumefika kwa miongoni mwa watu ambao tayari wanachangia damu, na kama unavyomuona yuko hapa kitandani na anaendelea na hiyo prosesi ya kuchangia damu. Tunahitaji kusikiliza maneno mawili matatu kutoka kwake juu ya hili swala la uchangiaji damu na hamasa yake aliyoipata na nini atakwambia wewe ambaye tayari unaangalia The Planet Media. Naam, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Mambo vipi?
Safi, unajisikiaje na?
Nashukuru alhamdulillah, tupo katika kutekeleza wito wa kitaifa wa kuchangia damu kwa hiari bila kusurutishwa. Hii ina faida. Kwa mfano mimi labda leo nimechangia damu na ndugu yangu, dada yangu, kakangu au jamaa yangu mwingine yoyote anatakiwa damu asaidiwe Mnazi Mmoja, lakini kwa kupitia mimi naweza kumsaidia ndugu yangu yule kupata damu Mnazi Mmoja.
Sasa, je, unaambia nini wale ambao tayari wanajisikia uzito kuja hapa kwa ajili ya kuchangia damu?
Mimi mara nyingi naomba tu wananchi, ukitolewa wito kama huu, wao wa mwanzo kujitokeza kwa faida yao wao wenyewe na ndugu zao na kwa taifa kwa pamoja, sababu kuchangia damu haitokusaidia wewe tu mwenyewe, yawezekana akamsaidia ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako au mtu mwingine yoyote ambayo yupo katika jamii husika.
Sawa. Asante sana bwana kwa ushauri wako na hamasa yako ambayo tayari umeitoa, tunashukuru. Hongera sana. Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, kama ulivyosikia tulikuwa hapa na mtu ambaye tayari anatoa damu kwa muda huu na mmemsikia maoni yake, lakini pia akawashauri raia wengine kuweza kushiriki katika huu mpango wa taifa wa uchangiaji Damu Salama. Tunakuomba wewe mwananchi ambaye tayari uko mbali, unaona mazingira na unasikia matangazo, basi na wewe fika ili tuweze kupeleka taifa letu mbele, ili tuwe hatuna uhaba wa damu. Shukrani sana, tutaonana muda mwingine.